Nimebaki na ndoto zenye maumivu sana. Upendo ulipotea kama jua la asubuhi. Nirudishe moyoni kama zamani tena, usifunge mlango.
Sandra ndiyo basi tena. Kiufupi dili zimeingiliana. Tunafahamu kabisa mdogo wake na Sandra ametekwa na Suzy pamoja na King, hao ndio waliohusika. Lakini mwingine kabisa ameweza kuingilia dili hili hasa kuweza kuhakikisha mipango ya wale wa kwanza kabisa inavurugika. Kwa hivyo moja kwa moja Tina kaingia kwenye dili jipya kabisa kuhakikisha anamteka Sandra ili kusudi wale waliomteka Winnie ili kusudi mambo yao yasiweze kukamilika, kwa sababu wale mipango yao ilikuwa ni kuweza kumpata Sandra. Kwa hivyo mipango yao moja kwa moja imeweza kuharibika. Sasa najua unajiuliza kwamba je, Sandra ni mzima au amefariki? Sandra ni mzima kabisa, japokuwa ameweza kuzima. Wanasema kiufupi kwamba amezima. Hiyo ndo hali yake kwa sasa anayopitia, ambapo ameweza kuzima hapo kidogo tu, lakini mwisho wa siku atakuwa sawa. Sasa na imani kubwa na hamu kubwa sana kuweza kutaka kufahamu juu ya kile ambacho kinachokwenda kutokea, hasa kufahamu ni yapi, ni lipi mipango ambayo iliyopo, yapi ni yapi na mengi ni lipi, basi nikukaribishe moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi ni kusii na kiombe moja kwa moja uweze kusogea hapa karibu tuweze kuzungumza uchambuzi, ikiwa ni moja kati ya lugha moja ambayo itatuweka sawa tuweze kuona namna gani itakavyokuwa, hasa nikufahamisha yale matukio ambayo yanakwenda kutokea. Kama tulivyoona moja kwa moja kwa sasa hivi mambo ni mazito sana, hasa kwa upande mzima wa Mr. Tano ambaye tumeweza kuona akiwa na ule mpenzi mpya kabisa. Basi mapya yameibuka hasa kwa namna ambavyo jinsi ilivyotokea kwa upande mzima wa alivyokuwa akionwa na Semeni, na kibaya zaidi ni kwamba Semeni aliweza kusikia wakati huyu bidada ambaye ni mpenzi wake na Zumba akimwambia Mr. Tano kwamba yupo tayari kuweza kumpatia chakula, hasa kile chakula kingine, kwamba hata kama atakuwa hana hamu basi yupo tayari kuweza kumpatia chakula hata kile kingine ambacho kinafahamika. Kwa hivyo maneno hayo aliweza kuyasikia Semeni na alimuumiza sana. Kweli ni kwamba kwa sasa Semeni pia anamfuatilia Mr. Tano na hajui itakuwaje. Sasa wakati huo ambao yote hawa wanajiri, Mr. Tano hataki kabisa kuweza kufanya lolote kabisa na huyu mchumba na huyu demu, kwa sababu kama akifanya naye chochote basi anaweza kama ametengeneza uhusiano ambao ni wa kitofauti au relationship ambayo itakuwa ni ile ya bahati mbaya, unfortunately, mahusiano ambayo sio ya ambayo yamejitokeza. Kumbuka katika kipindi tu ambako anakopitia, kwa hivyo hataki kufanya maamuzi ambayo yanaweza kumsababishia mambo mazito. Ndio maana hataki sana kumfuatilia huyu demu, kumuuliza sijui kwa wale alikuwa na nani au ni kipi na kipi, kwa sababu anajua kama akiendelea kuhusiana hayo kumuuliza, basi inaweza kapelekea wakawa kwenye mahusiano, kitu ambacho kwa sasa huyu mwanamke mpenzi wake na Zumba kwa sasa anataka iweze kuwa hivyo, yani waweze kuhakikisha anakuwa na mahusiano moja kwa moja ili kusudi aweze kuenjoy kwa upande wa sasa hivi. Kwa hivyo mambo ni moto kweli kweli kwa namna hiyo, na mambo yanavyozidi kusonga inaonyesha wazi kwamba mambo ni moto kweli kweli. Sasa endelea kuenjoy wakati huo, kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Lakini sasa hapo ni kwamba Tina aliamua kwenda kumfuata King, akamwambia kwamba naelewa mna mipango yenu, lakini mimi na mpango wangu wa kuweza kuwavurugia kabisa, na lengo kabisa nataka kuweza kumvurugia Suzy, kumkomesha kabisa. Ndio maana aliweza kumpigia simu na kumwambia kwamba achana na yule yote ambao ametokea, lakini kwa sasa hivi nina mpango mpya kabisa wa kuweza kukuhakikisha kwamba wewe hapo hautoboi hata kidogo. Ndio mipango ambayo aliyoiandaa au aliyoipanga kwa upande mzima wa kuweza kuhakikisha Suzy anazidi kuhangaika zaidi zaidi. Sasa wakati huo ni kwamba anarudi kule mpenzi wake na Zumba, anamkuta Zumba. Zumba haelewi kabisa kile ambacho anachoelezwa kwamba hawajafanya chochote. Kiukweli hiyo haiwezekani, hata mimi angekuwa ni mpenzi wangu lazima tu utakuwa na judgment hapo, lazima utakuwa na mawazo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho tuweze kustiki, tuweze kukiongelea. Kwanza kabisa kuna issue moja hapo ambayo inaendelea, tukiachana na hizo issue ambazo zimeweza kutokea, lakini kuna issue moja hapo. Kuna hemu ifikirie hii scene ambayo alikuwepo pale Johnny, lakini pia alikuwepo pale, tuliweza kumuona hapo, alikuwa amekaa pale kwenye kiti ambaye ni Sandra. Sasa Sandra anapigiwa simu, anasema ili kuipokea ile simu Basi inabidi John aweze kutoka nje. Lakini kumbuka John ni mpenzi wake kwa sasa na ana ujauzito, kwa hivyo anatakiwa kujua kile kinachoendelea. Lakini kwa sasa Sandra ameamua kumficha, kitu ambacho kinaonyesha wasiwasi mkubwa hasa kwa John kwamba kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia ambacho kinaendelea, ambacho kwa upande wake binafsi hakijui kabisa kipoje, hali ambayo inasababisha mambo yaweze kuwa tofauti kabisa, kwa sababu ukiangalia na ukilinganisha ni kwamba huyo ni mpenzi wake na jinsi ambavyo wanavyoishi. Kwa hivyo moja kwa moja hii inatia wasiwasi mkubwa. Sasa kitu ambacho kinasababisha John apate wasiwasi mkubwa ni kwa sababu hapo awali tuliweza kuona pale ambapo Sandra alimpita pale akiwa na wenge kweli kweli, wakati anaenda kumtafuta, alipoenda kwa kina Jiga kumtafuta Winnie. Alipita pale akiwa na pressure nini, akamsukuma pale, akamsukuma wakati John anamuita aliweza kumsukuma pale. Mwisho wa siku ikapelekea hali ambayo ilikuwa sio kabisa kwa namna ambavyo mambo yalivyokuwa yanaenda. Kwa hivyo ukiunganisha ile tukio na hili la Sandra kutoka hapo kupokea simu alafu kuondoka moja kwa moja bila kumjuza, basi hii inatia wasiwasi. Na kibaya zaidi ni kwamba hamwambii anaelekea wapi, hapo ndipo shida. Lakini hii ni nzuri kwa sababu baada ya hapa Sandra hataonekana. Kwa hivyo moja kwa moja hapo John atakuwa amepata mwanga wa kuweza kuona kwamba ni kipi kinachoendelea. Lakini je, pindi ambapo baba yake atapata taarifa kwamba Sandra hayupo itakuwaje kwa sasa hivi? Lakini tunakumbuka kabisa kwa namna ambayo mambo yanavyosonga, tunajua kabisa ni kwamba Zumba ndio aliyemteka Winnie, na yote kwa yote ni kwamba madili sasa hapa yameingiliana. Sasa sijui itakuwaje, labda nijuze hapo kwenye comment kwa upande wako kwamba je, wewe unaonaje swala hili litakuwaje kamili kwa upande wako? Basi hakikisha unatujuza hapo kwenye comment. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini nikujuze tu kwamba video hii ni uchambuzi. Hapa huwa tunazungumza uchambuzi, ndio kitu pekee ambacho huwa tunazungumzia. Kwa hivyo yote kwa yote ni kwamba huu ni uchambuzi wa tamthilia hizi, na tunapofanya huu uchambuzi basi tunakuwa tunakufahamisha yale ambayo aidha ulikuwa hujaelewa au kukukumbusha pia, lakini kuweza kutia uhondo na ladha murwa kabisa katika tamthilia hii. Asante kutoka na mimi, hii ni Bongo Movie Network. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kwa ufupi ni kwamba John kafurahi sana, na sababu kubwa inayofanya aweze kufurahi, kwanza kabisa hii inakuwa ni moja ya sababu ya ndoa kati ya yeye na Suzy kuwa na kikwazo, maana yake haitaweza kukamilika kabisa.
Hii ni noma noma. Lakini kwa upande wa Sandra ameamua aweze kumfahamisha ukweli wote, lakini pia ameshakwisha kumwambia babake. Sandra akamwambia kwamba bila John basi anakuwa hana amani, kwa hivyo anatamani mambo yaweze kuwekwa sawa kabisa. Na imani kubwa endelea kufurahia na kuenjoy kabisa. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao aidha umefurahia baada ya John kuweza kufahamu ukweli, lakini pia huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hukupendezwa na jinsi ambavyo John alivyomsukuma pale Suzy. Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli. Lakini nikukaribishe hapa, hii ni Bongo Movie Network Kisempekea, ambao huwa tuzungumzia uchambuzi kwa kina sana, nikufahamisha mambo mengi kwelikweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia takuwa na advantage ya kuweza kukufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Basi ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, mapema kabisa movie inakwenda kurushwa siku ya Jumanne, ndipo ambapo movie hii itarushwa mida ya saa 4 kamili, mida ya saa 4:30. Basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi. Sasa kabla yote ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha niweze kukualika. Kwanza kabisa tuliweza kumuona Mzee Kani akiwa ameelekea pale nyumbani. Mzee Kani wakati anafika pale ni kwamba Mzee Tano alikuwa hataki kabisa kuweza kumsikiliza. Kwa hivyo ilibidi aweze kufunga mlango pale. Lakini Mzee Kani ni kwamba kakasirika sana na kwenda kuona namna gani ambavyo atafanikisha swala hili. Lakini kama nilivyokuambia, kama ni miongoni mwa watu ambao kukifuatilia hapa, ni huwa nakufahamisha kwamba kile kinachojiri. Kama ulifuatilia hapa, niliwajuza kwamba Mzee Kani hatofanikisha lengo lake la kuweza kumchukua huyu John hadi pale ambapo ukweli utakapofahamika, ukweli wote kabisa 100% ufahamike, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimejificha, lakini Semeni ndio ambaye ana mamlaka mazito sana. Lakini kumbuka ni kwamba tayari Tano ameshakwisha kumfukuza Semeni. Mambo ni mapya kabisa, na tumeweza kuona kuna bidada ambaye amejisogeza sogeza pale karibu, alikuwa akimwambia, baadaye akamwachia business number, lakini mwisho wa siku Kani Tano akaamua kumtafuta, kumpigia aweze kuwasiliana, na alivyofika basi mambo ni fresh kabisa. Sasa kitu kingine ni kwamba John yupo na mawazo sana, ana stress sana. Labda huenda hizi taarifa alizozipata za kwamba na Sandra na ujauzito wake labda zinaweza zikamfanya akawa na amani zaidi na furaha kuliko sasa hivi ambapo anapowaza sana kwamba ni kipi ambacho kitakachotokea, huenda akawa anawaza. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia kwa upande wa King huko napo pia ni noma kinoma noma. Sasa John anataka aweze kuongea na mzee wake, lakini mzee hataki kabisa kuweza kusikia. Kwa sasa hivi anasema wamwache kwanza. Hapa John anaamua kurudi huku akiendelea na stress, lakini baya zaidi ni kwamba Suzy anakuja na kuweza kuzungumza vitu vingine kweli, kwa sababu Suzy anajua kabisa adui yake ni yule ambaye ni Semeni. Semeni ndio kavujisha siri, maanake karibu vitu vingi sana, ni karibu mambo yamekwenda ndivyo sivyo kabisa, yameharibika haribika kinoma noma. Kwa hivyo anamchukulia kama Semeni ni mtu ambaye amesababisha aidha malengo yake ya kuweza kuolewa yasiweze kutimia. Kwa hivyo ndio maana ana hasira naye. Lakini wakati anamwambia hapa John anajisahau kama John pia huyu pia ni manake kwa upande wa John ni mama yake. Kwa hivyo lazima kutakuwa kuna kitu ambacho ni cha tofauti zaidi. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyokwenda. John kaamua kumkaba shingoni na kumsukuma huko kwa hasira kweli kweli, kwa sababu aidha Suzy hajui kipi afanye, kwa sababu John kwa sasa hivi yupo kwenye situation nzito sana ambayo huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao unaweza ukatuelezea labda afanyeje fanyeje. Unaweza kutujuza hapo kwenye comment kwamba kwa upande wako, je, unahisi kwamba kipi kitufanyike hapa? Je, Suzy itakuwaje mwisho wa siku akija kagundua pia haya yanayoendelea? Mambo ni moto kweli kweli, lakini pia tumeweza kuona wakati huo huo ambapo nani alimshauri Sandra ndiye aliyemshauri aweze kuongea na baba yake, lakini mwisho wa siku ikashindikana. Kwa hivyo Sandra akaona basi bora mimi nimfuate baba niongee naye. Lakini wakati ule anamwambia mzee wake ameenda kumsimulia, mzee wake akawa naye pia hataki kabisa kuweza kusikia hizo story. Mwisho wa siku ikabidi aweze kwa kumfukuza na nini, ikabidi asisikie story zake. Lakini mbaya zaidi ni kwamba huyu ambaye ni Sandra akaona basi huu ndio muda sahihi wa kuweza pia kumwambia sasa huyu mzee kwamba mimi kwa John sina, yani akiwa hayupo nikiwa mbali na yeye basi nakuwa mpweke sana, nakuwa sijisikii vizuri. Hicho ndicho kitu ambacho kilichojiri. Kwa hivyo Kazi ipo kweli kweli, ambapo mambo mapya yanazidi kusonga mbele, lakini mwisho wa siku ni kwamba mambo yanazidi kunoga kunoga kinoma noma. Sasa wakati huo tukiendelea kutazama mambo haya ya kijili, ni kwamba hakikisha kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe, alafu kisha mambo yaweze kwenda sawa kabisa, huku ukituambia kwa upande wako ni kwamba ni kipi kitakachojili, huku mambo ikiwa ni mazito. Sasa kwa wewe upande wako unaonaje kwamba Mr. Tanu kwa kitu alichokifanya kuweza kumtafuta yule binti yule waweze kuwa na mahusiano naye. Sasa je, unahisi itakuwaje kuwaje pindi ambapo mambo yakija yakawa yakaharibika zaidi? Je, Mr. Tanu kitendo cha kuweza kumtafuta yule binti waweze kuwa naye kwenye mahusiano, je, unahisi ni sahihi alichokifanya au kuna namna ambavyo inabidi aweze kuongea aidha na Mama Semeni? Kwa upande wako ni kipi ambacho unaweza ukatuambia hapo? Kazi ni kubwa kinoma noma, lakini kuna mengi ambayo bado hujafahamu kwamba je, mipango ya Tina ipoje, lakini pia kwa upande wa Semeni kaenda wapi, nini kinaendelea na yapi atakayojiri hasa kwa Kani. Yote hayo yapo katika hatua inayofuata. Kitu msingi unavyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tuambie hapo kwenye comment kwa upande wako. Lakini ndio hivyo tayari Sandra ameshakwisha kumwambia John hali halisi ya sasa kwamba yeye ni mjamzito na hiyo ni mimba yake. Hapo kazi ipo kinoma noma. Mambo ni mengi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo tunazungumza uchambuzi, lakini pia ukitaka kuipata movie hii inatoka kila siku, kila baada ya siku moja kule kupitia chaneli ya Sandra Films ambayo ipo kule. Basi niseme sina ziada, na huu ulikuwa ni uchambuzi. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Kwa ufupi ni kwamba John kafurahi sana, na sababu kubwa inayofanya aweze kufurahi, kwanza kabisa hii inakuwa ni moja ya sababu ya ndoa kati ya yeye na Suzi kuwa na kikwazo, maana yake haitaweza kukamilika kabisa. Hii ni noma noma. Lakini kwa upande wa Sandra ameamua aweze kumfahamisha ukweli wote, lakini pia ameshakwisha kumwambia babake. Sandra akamwambia kwamba bila John basi anakuwa hana amani, kwa hivyo anatamani mambo yaweze kuwekwa sawa kabisa. Na imani kubwa endelea kufurahia na kuenjoy kabisa. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao aidha umefurahia baada ya John kuweza kufahamu ukweli, lakini pia huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao hukupendezwa na jinsi ambavyo John alivyomsukuma pale Suzi. Lakini pia mambo ni mengi kwelikweli. Lakini nikukaribishe hapa, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina sana, nikufahamisha mambo mengi kwelikweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia nitakuwa na advantage ya kuweza kukufahamisha juu ya kile kinachoendelea. Basi ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, mapema kabisa movie inakwenda kurushwa siku ya Jumanne, ndipo ambapo movie hii itarushwa mida ya saa 4 kamili, mida ya saa 4:30. Basi nikualike tuweze kutazama uchambuzi. Sasa kabla yote ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha niweze kukualika. Kwanza kabisa tuliweza kumuona Mzee Kani akiwa ameelekea pale nyumbani. Mzee Kani wakati anafika pale ni kwamba Mzee Tano alikuwa hataki kabisa kuweza kumsikiliza. Kwa hivyo ilibidi aweze kufunga mlango pale. Lakini Mzee Kani ni kwamba kakasirika sana na kwenda kuona namna gani ambavyo atafanikisha swala hili. Lakini kama nilivyokuambia, kama ni miongoni mwa watu ambao kukifuatilia hapa, ni huwa nakufahamisha kwamba kile kinachojiri. Kama ulifuatilia hapa, niliwajuza kwamba Mzee Kani hatofanikisha lengo lake la kuweza kumchukua huyu John hadi pale ambapo ukweli utakapofahamika, ukweli wote kabisa 100% ufahamike, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimejificha, lakini Semeni ndio ambaye ana mamlaka mazito sana. Lakini kumbuka ni kwamba tayari Tano ameshakwisha kumfukuza Semeni. Mambo ni mapya kabisa, na tumeweza kuona kuna bidada ambaye amejisogeza sogeza pale karibu, alikuwa akimwambia, baadaye akamwachia business number, lakini mwisho wa siku Kani Tano akaamua kumtafuta, kumpigia aweze kuwasiliana, na alivyofika basi mambo ni fresh kabisa. Sasa kitu kingine ni kwamba John yupo na mawazo sana, ana stress sana. Labda huenda hizi taarifa alizozipata za kwamba na Sandra na ujauzito wake labda zinaweza zikamfanya akawa na amani zaidi na furaha kuliko sasa hivi ambapo anapowaza sana kwamba ni kipi ambacho kitakachotokea, huenda akanawaza. Sasa mambo ni mengi kweli kweli, lakini pia kwa upande wa King huko napo pia ni noma kinoma noma. Sasa John anataka aweze kuongea na mzee wake, lakini mzee hataki kabisa kuweza kusikia. Kwa sasa hivi anasema wamwache Kwanza. Hapa John anaamua kurudi huku akiendelea na stress, lakini baya zaidi ni kwamba Suzy anakuja na kuweza kuzungumza vitu vingine kweli, kwa sababu Suzy anajua kabisa adui yake ni yule ambaye ni Semeni. Semeni ndio kavujisha siri, maanake karibu vitu vingi sana, ni karibu mambo yamekwenda ndivyo sivyo kabisa, yameharibika haribika kinoma noma. Kwa hivyo anamchukulia kama Semeni ni mtu ambaye amesababisha aidha malengo yake ya kuweza kuolewa yasiweze kutimia. Kwa hivyo ndio maana ana hasira naye, lakini wakati anamwambia hapa John anajisahau kama John pia huyu pia ni manake kwa upande wa John ni mama yake. Kwa hivyo lazima kutakuwa kuna kitu ambacho.